Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Kuna comment hapa bwana imenichekesha. Na mimi nikasema si mbaya, acha niwasogezee wana Together tuweze kucheka wote kwa pamoja. Na huyu jamaa anajiita Official Nadirio amejitokeza hapa kwa Zuchu baada ya Zuchu bwana kuwa ameposti video akiwa kwenye gari yake asubuhi na mapema anaenda kutafuta vitafunio, lakini watu wakamkosoa kwamba sio vitafunio, ni vitafunwa. So asubuhi na mapema akawa anakwenda kutafuta vitafunwa, mandazi, machapati, mavitumbua, manini. Sasa akiwa kwenye gari akawa anacheza wimbo wake wa Antena, kitu ambacho watu wamemwambia kwamba ni hatari kwa sababu yuko barabarani, kwa hivyo awe makini asijisahau sana, kama mchezo wa kuachiachia steering atajikuta huko mtaroni au atasababisha ajali. Sasa huyo Official Nadirio yeye amekuja na kusema kwamba upate ajali alafu ufanyiwe SURGERY Ya MAKALIO likatwe sijui anasema kwamba upate ajali alafu ufanyiwe SURGERY ya kalio likatwe sijui utabakia na nini. Akweka emoji za kucheka sana. So huyo anasema eti kwa nini yani issue ambayo mimi nimejiuliza ni kwamba kwa nini eti Zuchu akipata ajali basi atapata ajali ya kalio au atapata ajali ambayo itasababisha afanyiwe SURGERY upande wa kalio. Kwa nini sio vitu vingine? So watu hapa wamekuja na kucheka kweli kweli. Huyu kama huyu hapa anasema kwamba kwa hiyo ajali ndio itasababisha Zuchu afanye SURGERY ya kalio. Huyu akaja akasema tu upate ajali afu ufanyiwe SURGERY ya kalio, sijui likikatwa sijui unabakiwa na nini. Akaja akasema ila wewe, akacheka kweli kweli, anajiita Chidi Mitindo. Jane akaja akasema ila wewe punguza hasira mzee. Anajiita Janet akaja akasema anasema sio mida ya wanga hii mzee. Anajiita Azi akaja akasema kwamba rishwa, ana maana gani huyo? Anajiita Mami Wina akaja akasema roho mbaya tu kama hiyo, sura yako pia inafanana na wewe. Anajiita Honi kaja akaweka emoji za kucheka. Anajiita Spear akaja akaweka emoji za kucheka. Angel Miss akaja akacheka. Anajiita Mario 17 akaja akacheka. Anajiita The Boss Lady 71 akaja akacheka. Saidi Kiswaga amekuja na kusema da, alafu akaweka emoji za kucheka akasema kwa nini kalio? Naomi Kraski akaja akasema ndugu yangu taratibu unachanganyikiwa japo unaongea ukweli. So huyu hapa anasema eti ndugu yangu taratibu ni kama unachanganyikiwa japo ndo hivyo unaongea ukweli. Huyu akaja anajiita Mavero Simadina kaja akasema kwamba unawaza makalio tu mzee. Sheila akaja akasema kwamba usimkalie koo mkaka wa watu, na mwenyewe si unaona kabisa hayuko makini barabarani, na kwa hilo chochote chaweza kutokea, au labda au labda amesimamisha gari tuseme. So huyu hapa anasema kwamba jamani, msimkalie kooni mkaka wa watu, kwa sababu alichokisema amekiongea kutokana na Zuchu anaonekana kama hayuko makini barabarani, na kwa hilo huyu hapa anasema chochote kinaweza kikatokea. Huyu akaja akasema pia kwamba mifupa ya kalio, akaweka emoji za kucheka kwamba atakachobakiwa nacho Zuchu baada ya kukatwa kalio, kufanyiwa SURGERY ya kalio ni mifupa ya kalio. Huyu akaja mwingine akacheka, anajiita Tumaini Products. Nita kaja akacheka. Flora kaja akasema kwamba kwani wewe una nini lakini. Anajiita Trace amekuja kusema kwamba mbona makasiriko. Huyu akasema kwamba shetani mkubwa koma wewe. Boss Lava kaja akasema kwamba kalio gani tena jamani, wakati tulishakubaliana Zuchu hana kalio. Si ndio akipata ajali ataenda kwa kufanyiwa SURGERY ya kalio du jamani. Au akaja akasema vitafunio ni hayo meno yako Zuchu. Huyu akaja akasema meno ni meno, hayajawahi kuwa vitafunio. Msitudanganye, msituchanganye akili. Zuchu uko sawa kusema vitafunio, in fact ndo kwetu tunavyoita hivyo.
Yakasema pia kwamba usiwe mbishi, vitafunio ni kitu kinachotumika kutafuna kitu. Sasa tuambie, chapati, mandazi, vitumbua vinatafuna nini? Hata sisi tulizoea kusema Nairobi fry badala ya Nairobi fry. Huyu akaja akasema pia kwamba vitafunwa bwana, kwa sababu kwamba hapo kwenye Nairobi fry umeua, umetufumbua wengi aisee. Kwa sababu kwamba kwenu ndo mnasema hivyo, kwa hiyo unalazimisha mnachosema kwenu ndio kiwe sahihi. Kwa sababu kwamba kikubwa vimefuatwa na gari. Kwa sababu kwamba hapo unajiona umeongea point mwenyewe. Kwa sababu kwamba unasoma umesoma kukuliko. Kwa sababu kwamba hayo ni matamshi ya kwenu, kwetu ni vitafunio, acha shobo. Sasa kwamba uko sahihi, wengi hawakijui Kiswahili. Kwa sababu kwamba mimi nikikukuta hivyo siwezi kuomba picha kwa kweli, nisiwe muongo. Kwa sababu kwamba hata yeye hawezi piga picha na wewe pia. Kwa sababu kwamba umeanza lini kuwa mtetea? Anasema kwamba umenitisha. Yakasema pia kwamba apige na wewe kwa lipi sasa. Yakaja akasema pia kwamba nimeenda kuangalia picha zako, sidhani kama Zuchu anaweza kukubali uwepo kwenye picha, awepo kwenye picha yako. Kwa sababu kwamba jamani tumsapoti huyu, ni mteja wangu wa Firigisi. Yakasema kwamba safari ya kwenda kwa Simba asubuhi na mapema. Huyu akaja akasema pia kwamba wenzetu vitafunio mnafata na gari, kwetu kweli tutafute sana pesa. Huyu akaja akasema kwetu tunaenda na miguu na unakuta foleni ya mihogo. Huyu akaja akasema kwamba ishi unashangaa gari tu, mie hufuata na ndege na hapa ndiyo nimerudi na sipendagi kujipiga mapicha.
Night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.